Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike kripsi za viazi. Basi kwa mahitaji hapo nina viazi mbatata ama viazi mviringo, kimenyeo iko cha viazi pamoja na vikatio vya kripsi. Pia nina chumvi kwa ajili ya ladha na manjano au tumeric kwa ajili ya rangi nzuri kwenye kripsi zangu. Nilikuwa nahitaji rangi ya njano fulani. Hivyo vifaa vya kukatia kripsi nilivi unbox kwenye vile vyombo vyangu vipya. Na maji nikimaliza kumenya natia humu kwenye maji ili viazi vyangu visipate weusi. Vikipata weusi kripsi zinakuwa hazipendezi machoni. Kwa hiyo nikimaliza kumenya nitatia kwenye hayo maji. Kwa hiyo nimeanza kumenya viazi hapo, na unaweza ukamenya kwa kutumia kisu kama kawaida, lakini mimi nilikuwa na test vyombo vyangu vipya. Kwa hiyo namenya na hicho kifaa hapo na ni faster kweli, yani nimekipenda. Kwa hiyo nimemenya viazi vyangu vyote, alafu nikaweka kwenye hayo maji kabla ya kuvikatakata kuwa crisps, na sasa nipo tayari kukata crisps. Aha, na hicho ndio kifaa ambacho nitachomeka kiazi kisha nitakata kwenye hicho kisu cha crisps hapo. Unaweza ukaangalia ile video yangu ya kuunbox vyombo vipya. Ndio ambapo nilikuta vyombo hivi pamoja na hivi vifaa vya kukatia crisps. Kama unavyoona hapo nimechomeka kiazi kwenye hicho kidude kingine, alafu hichi kidude chenye kisu cha crisps ndio nakatakata hivyo, napitisha kiazi vinakatika na vinakatika vizuri. Crisps inabidi ukate vyembamba vyembamba kama hivyo ili iwe rahisi kukauka, lakini pia ndio zinapendeza kwa crisps hivyo. Unaweza ukatumia kisu kukatia, lakini hakikisha vinakatika vyembamba vyembamba, yani kama hivyo vinavyoonekana hapo. Kwa hiyo mimi naendelea kukata viazi vyangu, na kama unavyoona hapo vinatoka vizuri. Takata viazi vyote vya crisps kama hivyo, natoa kwenye maji na kata. Na viazi vyangu vilipokuwa tayari, kwa vile nilikuwa naandaa kwa ajili ya watoto wangu, nilikuwa nataka tayari viive na chumvi ndani yake. Hivyo basi hapo natia chumvi kabisa pamoja na manjano, lakini sio lazima, unaweza ukavikata na kuvikaanga moja kwa moja bila kutia chumvi, afu baadaye ndio ukaja kutia chumvi. Mimi natia sasa hivi kwa sababu nataka iwe iive pamoja na manjano hayo kwa ajili ya muonekano au karangi kazuri za crisps hizi kama tutakavyoona. Kwa hiyo hapo nimeshachanganya na chumvi na manjano na nipo tayari kuchoma. Naenda kuzikaanga kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri kama hivyo, natia moja moja. Kama kuna mtu kukusaidia itakuwa vizuri, kwa sababu inabidi ziingie kwa haraka ili ziive kwa pamoja. Haitaki kuwa nyingine zinaiva, nyingine ndio zinaingia jikoni, nyingine zimekauka, nyingine bado, nyingine zinaungua, hizi zinakuwa tayari. Hapana, inabidi ziingie kwa pamoja na zitoke kwa pamoja. Na unaweza ukakatia na kile kifaa humu humu pia jikoni. Kama hautaki chumvi, unakuja kutia chumvi baadaye, unaweza ukakatia moja kwa moja hapa jikoni. Lakini mimi nikata pembeni kama ambavyo tumefanya, kwa sababu nilikuwa nataka chumvi iingie ndani yake. Kwa hiyo hapo nimemaliza kutia na viweka vizuri. Kwa hiyo nasubiria vikauke, maji yote kwenye viazi hivi yaishe, viwe vikavu kama hivi. Kwa hiyo baada ya muda kidogo tu vinakauka na havichukui muda mrefu kukauka. Unaweza ukachukua kamoja ukatesti, vikiwa kaukau, yani ile crunch ndio inakuwa vipo tayari kama hivyo. Mimi hapo navitoa. Crisps zangu zilikuwa zipo tayari kama hivyo na hazichukui muda mrefu kabisa. Mafuta yakiwa yamepata moto vizuri ndio vizuri. Na hapo tayari zina chumvi, zina manjano, kwa hiyo zina muonekano mzuri, zina ladha nzuri, na kama unavyoziona hapo, na zilikuwa ni kwa ajili ya watoto. I hope umependa. Kama umependa, usisahau ku like, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.